Serikali ina wajibu muhimu wa kuweka mazingira bora ya kuwezesha wafanyi biashara kuendesha shughuli zao bila matatizo, ya kuimarisha biashara ili kuongeza mapato yao. Wakiongea mjini Siaya baada ya kuzuru kiwanda cha kutengeneza seng'eng'e cha Nambole, maafisa hao wakiongozwa na Daktari Eric Ruto na Mustafa Ramadhani walisema wafanyi biashara wadogo kadri hukabiliwa na changamoto nyingi zikiwemo kupata malighafi, na ikiwa serikali haitawasaidia basi huenda wakafunga biashara zao.
But the main challenge is modernization of the factory and to have more capital, much more affordable capital, so that he can be able to expand and even create more employment. And from our discussion, he said if he's able to access approximately between 20 to 30 million, he can create another 200 jobs for our young people.
Ruto ambaye anawania uenyekiti wa shirika la ustawi wa biashara na viwanda kwenye uchaguzi wa mwezi ujao, alisema shirika hilo litabuni mpango wa kuwezesha makampuni kushirikiana ili kutafuta malighafi ya kuendesha shughuli zao. Naye Mustafa Ramadhani ambaye ni mwenyekiti wa tawi la Mombasa la shirika hilo, alitoa wito kwa serikali wasaidie wafanyi biashara wadogo na wa kadri kupata mikopo ya riba ya chini ili kuimarisha biashara zao.
What opportunities that we are having, which sectors, what are the risks they are facing, what are the challenges they are facing, so that we can be able to design programs for the SMEs, and also we can be able to help partners, we can be able to help them to market their services and products across Kenya and even outside Kenya.
We need to have an SME fund that gives businesses like Nambole, that has employed more than 48 people, people that pay taxes, pay as you earn and all that. This is a perfect example of a business that should be funded by a government bank at single digit interest rates.
Wakati wa ziara hiyo, maafisa wa shirika hilo la tawi la Siaya wakiongozwa na mwenyekiti wao Steve Obewo waliunga mkono maoni ya Ruto na Mustafa Ramadhani na kuahidi kuwaunga mkono wakati wa uchaguzi ujao. Ramadhani atawania kuwa naibu wa mwenyekiti wa Ruto. Jacqueline Gathoni, Undugu TV.